Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kwa mara ya kwanza unakutana naye, kulikuwa kuna uzungu mwingi, kuna kila aina ya maneno mazuri, kulikuwa kuna kila aina ya swaga. Lakini lengo moja tu ilikuwa ni kukaa katika wakati mzuri, maisha mazuri na kuweza kuenjoy kila kitu ambacho ulikuwa unakiwishi kukipata. Lakini issue nzuri ni kwamba katika mahusiano ya kimapenzi kuna staili nyingi, kuna aina nyingi ya vitu ambavyo vinahitajika vifanyike ili mambo yaende ama mahusiano yasonge mbele. Lakini leo naenda kukutajia vitu vichache ambavyo ukimfanyia mwanamke ama ukivigusa tu katika mwili wa mwanamke hata enjoy, hawezi akakusahau. Lakini tukae tukikumbuka ama tukae tukijua kila mwanamke ana sehemu zake za kupata hisia, ama kila mwanamke ana pati yake tu ambayo ukiweza kuiplay part ama unaweza ukaifanyia utundu uwezao ama utundu ambao utawishi utamfurahisha, itakuwa ni bomba sana, kwa sababu kila mwanamke ana sehemu yake ya kipekee ambayo inaweza kumfanya apate hisia kwa kiasi kikubwa sana na hatimaye enjoy. Lakini hayo yote unayafanyaje? Nitakutajia baadhi ya sehemu ambazo ni popular kwa wanawake wengi, ambao wanawake wengi ukiwafanyia vitu kama hivyo wataenjoy sana, kwa sababu katika maumbile ya mwili wa binadamu kuna viungo vingi sana, lakini viungo hivi sio viungo tu ili mradi. Kila kiungo kina kazi yake. Huwezi amini, mwanamke mwingine nywele tu ukimshika nywele anasisimka. Kaa karibu nami nikupe uondo mzuri ambao kila mwanamke ukimfanyia lazima ataenjoy. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata vitu vitamu, vitu vizuri kila siku katika ulimwengu wa mahaba ama ulimwengu wa mapenzi. Ishu ya kwanza ambayo tutaenda kuangalia ni kwamba katika mwili wa mwanamke kuna sehemu nyingi sana. Kuna masikio, kuna mdomo ama lips, kuna mwili wake ama ngozi yake, kuna shingo yake, kuna kucha yake, kuna kucha zake, kuna tumbo lake, kuna sehemu kadha wa kadha ambazo ukizigusa, na katika kuzigusa sio unazigusa tu kama unafinyanga udongo. Kuna namna ya kuzigusa ambapo kila mwanamke ukimfanyia hivyo ataenjoy na hatokaa kusahau. Tunaanza na sehemu ya kwanza. Wanawake wengi, hii sehemu ni popular sana, hasa kwa wanawake wengi. Wanawake wengi wameumbwa na hisia kama ilivyo kwa mwanaume. Mwanaume anaweza akakuona tu akivuta hisia anakutamani na hatimaye anapata hisia kali ambazo zinaweza zikampelekea asisimke katika mwili wake na awishi kuwa na wewe ama na atamani kukupata na hatimaye mshiriki ama mfanye mapenzi. Lakini tukianza na sehemu ya kwanza kwa mwanamke, tukichana yote ni masikio. Wanawake ni moja kati ya watu wa kipekee ambao wameumbwa na hisia nyingi ama hisia kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Katika masikio ya mwanamke ukiweza kutumia vizuri, unaweza kumfanya mwanamke awe na hisia. Kuna wanawake wengine hawafahamu kama sehemu ya masikio yao inaweza ikawa ni moja kati ya sehemu ya kipekee ya kumfanya asisimke na hatimaye kuwa ni mtu ambaye ana miemko kiasi kikubwa sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika mwili wa mwanamke. Katika masikio yake ukichukua ulimi wako ukawa kama unaugusagusa kwa ndani, lakini usiingize katika sehemu ya ngoma, kwa sababu sehemu ya ngoma almost ama ni nature, lazima iwe na uchachu uchachu kutokana na uchafu ambao unabaki ama nta ambayo inabaki katika maeneo ya sikio kwa ndani, kwa ajili ya kuzuia uchafu usiweze kuingia na kufika kwenye ngoma. Kwa hiyo ukiwa unamlamba sehemu ya juu kwenye masikio yake, unamlamba na kutoa, unamlamba na kutoa, atapata hisia kwa kiasi kikubwa sana na hatimaye atawishi kuona kama huyu niliye naye ndo sahihi. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza kwa mwanamke yoyote yule. Itapokuwa utaitumia vizuri, utamwacha ni mwanamke mwenye hisia. Lakini mwanamke mwingine unaweza ukatumia nywele zake, unatumia vidole zako, unatumia vidole vyako vizuri, unavipenyeza katika nywele zake, unakuwa kama unamkuna afu unazivutafuta taratibu. Na hii ni kwa wanawake ambao hawajasuka nywele ama wanawake ambao hawapendi kusuka nywele. Ukizipata nywele zake zenye uasilia ndio unaweza kumfanyia kitu kama hicho. Asilimia kubwa wengi huwa wanaenjoy ukiwafanyia hivyo. Tukiachana sehemu hiyo, tunaenda sehemu ya shingo. Hii hapa ni naweza kusema ni asilimia kubwa sana ya wanawake wanaenjoy sana, wanaenjoy sana na hisia zao ziko katika sehemu ya shingo. Unaifanyia nini hii sehemu? Katika sehemu hii ya shingo unachukua ulimi wako vizuri, kama the way unavyofanya romance.
Unakuwa kama unaung'ata haung'ati, unaunyonya haunyonyi. Kwa unakuwa unauchezea vizuri, unakuwa unachezea vizuri shingo yake, na hatimaye utamwacha ni mtu tu mwenye furaha, mwenye matumaini ya kusema kwamba huyu jamaa of course kweli nimempata mtu sahihi ambaye anajua kucheza na viungo vya mwili wangu. Tukiachana na sehemu hiyo, part nyingine ni lips ama romance. Kwa kila mwanamke hichi kitu anacho. Upande wa romance, kila mwanamke endapo utajua vizuri tu kutumia ulimi wake na kutumia lips zake, kila mwanamke utamwacha hohe hae, ama utamwacha katika wakati mgumu sana kutamani kila muda akuone ama kila muda awe karibu yako. Kwa hiyo ukijua vizuri kucheza na lips zake na mdomo wake na ulimi wake, hivyo ukajua kuchezea ulimi wake, of course lazima enjoy, ni lazima atapenda tu, ni lazima atazidi kupenda, ni lazima atakupenda tu. Hiyo tushachana nayo. Lakini issue nyingine ambao unaweza kusema ni main ukiachana na vitu vingine. Sasa hii hapa inatofautiana ama ina depend, lakini wanawake wote sehemu ambazo nazidi kukutajia wana hisia nazo, ama sehemu zote ambazo nazidi kukutajia lazima wana msisimko nazo, ni lazima tu, kwa sababu hii ni nature ya viungo vya mwili wa mwanamke. Ukija katika sehemu ya maziwa ama sehemu ya chuchu, kuna namna ambayo unaweza ukaifanya ili kuweza kumfanya mwanamke asisimke na atamani kuendelea kuwa na wewe. Sio mwanamke umekaa naye muda mchache amekuchoka, hatamani kuendelea kuwa nawe karibu. Hiyo inakera wanawake wengi na wakera, na siku hadi siku unakuta amekusaliti, na inaweza kuwa ni moja kati ya chanzo cha usaliti. Katika manyonyo ya mwanamke ama chuchu za mwanamke, kuna namna unaweza ukawa unaziminya vizuri, sio kila sehemu unaweza ukainyonya. Kuna sehemu ya mwanamke katika chuchu zake naweza nikasema ni kama vipeke vyeusi vile vya mbele, vile ndo vipeke ama ni sehemu pekee ambazo wanawake wote wanahisia nayo hiyo sehemu. Endapokuwa utaweza kuinyonya vizuri kama mtoto anavyoweza kunyonya, huku unaiminyaminya sehemu hiyo ama huku unaminya chuchu zake vizuri, ni lazima atapenda tu, ni lazima ata enjoy na atatamani kuendelea kuwa na wewe, hawezi akakusaliti. Na katika sehemu nyingine, tukiachana na sehemu ya manyonyo ama sehemu ya chuchu za mwanamke, ni maeneo ya mwili wa mwanamke, sehemu ya mbavu ama sehemu ya mwili wa mwanamke yenye mbavu. Kuna namna ambavyo unaweza ukashika vidole vyako. Sio lazima vidole vyako viwe vilaini ama mkono uwe mgumu. Ujue mapenzi yana siri moja hivi, ni kwamba ni lazima tu, hata kama wewe ni mgumu, lazima uwe romantic. Hiyo ndio siri kubwa ya mapenzi. Ukimuulizia mtu yoyote yule, mtu awe anatokea Tanga, awe anatokea Bukoba, awe anatokea Morogoro, awe anatokea Mbeya, hey, mtu ambaye anafahamu mapenzi lazima atakwambia tu, ukitaka ufanye kitu kizuri kwa mpenzi wako ni lazima uact romantic, ama ni lazima uwe romantic. Hapo mambo yote yatakaa sawa. Kwa hiyo mikono yako jifanye kuwa romantic, wewe jifanye kuwa romantic. Uwe una maneno matamu, uwe una maneno mazuri, uwe una sauti nzuri nyororo. Hata kama ni mwanaume lakini jitahidi sana uwe na sauti ya kuvutia ambayo inaweza kumfanya mwenzako aweze kuenjoy. Tukiachana tu na kuenjoy mambo yako, enjoy sauti yako. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha kipekee pia, ama ni kitu cha ziada kwa mwanamke. Mikono yako unakuwa unapapasa katika sehemu za mbavu, huku unakuwa kama unafinya finya hivi taratibu taratibu. Utamwona mwenzako analegea, ananyanyua shingo yake kuelekea juu, na sehemu ya mgongo anainyanyua, akitamani zaidi, akitamani ufike sehemu ambayo alikuwa anahitaji na anatarajia kwa siku hiyo mtaifikia. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maeneo ya kipekee kwa mwanamke ambayo mimi naamini ni maeneo salama ambayo huwezi ukaathirika wewe ama mwanamke wako hawezi akaathirika pindi mtakapoyatumia vizuri tu maeneo haya, na hatimaye wote wawili mnajikuta mpo katika furaha ambayo furaha haiwezi ikaisha, ama furaha isiyo na kikomo. Na hizo ni sehemu za kipekee kwa mwanamke. Mwanamke yoyote yule duniani, ukifanya vitu kama hivyo hatoacha kukupenda na hatoacha kuenjoy. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa mambo yote mazuri kama haya utakuwa ni mtu wa kwanza kuyapata na mtu wa kwanza kuhabarika. Na utakia siku njema. Mimi sina maneno mengi, yangu nishayafikisha, nadhani mtayapokea vizuri. Lakini unaweza ukadondosha comment kwa kuniambia kama tuko pamoja.
Ni sehemu gani iliyosahaulika ambayo unahisi wewe kama wewe unaenjoy sana mwenzako akikushika au mwenzako akiweza kuitumia vizuri? Nakutakia siku njema.